Aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwaga pale Likana pale.
Eh, Geoffrey.
Eh?
Anakuwaga Likana pale mbele.
Eh.
Lakini saa kulala na lalaga hapo.
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi, si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa bezi yao ni pale, bado wako na nyumba.
Eh. Eh.
Kisa ule analalaga hapa.
Eh.
Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Eh, pale yuko, namjua huyu jamaa.
Hebu enda umlete.
Msiri ya dakika moja tu.
Eh. Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie.
Pole pole Morio.
Njoo, njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Wewe, hebu ingia kwa nyumba. Njoo mwenye nyumba, Kenya kwa wapi?
Bupanda.
Mwenye nyumba ni huyu. Mwenye nyumba ni huyo.
Halo. Aha.
Safi safi, ingia venye unaingiaga.
Nyumba ni huyo.
Ingia venye unaingiaga.
Onyeshe.
Sasa umeona ndio mwenye nyumba.
Haya ya.
Msiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Eh? Unapandaje? Wewe si mwenye hapa? Wewe
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
eh?
Ni mgani?
Wewe unamjua?
Si huyo ni mgani?
Usiogope.
Eh.
Mwenye hapa sio huyu. Eh. Jua.
Huyu jamaa namjua huyu.
Mm. So, yani aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwaga pale Likana pale.
Eh?
Anakuwaga Likana pale mbele.
Eh.
Lakini saa kulala na lalaga hapo.
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi, si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa bezi yao ni pale, bado wako na nyumba.
Eh. Eh.
Kisa ule analalaga hapa.
Eh.
Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Eh, pale yuko, namjua huyu jamaa.
Hebu enda umlete.
Sasa pia unajua ni nini ni chokora siku kabla ya kubali kupanda pikipiki nikuje naye labda
Eh. Lete akuja tumsaidie. Enda akikataa urudi.
Asaidiwe.
Ndakuleta.
Mtu anataka kusaidiwa.
Eh, ako pale. Unajua kama wewe umejua hapo ndio base yao.
Focus nyumba huo jiweke.
Anakujaga saa 12 hapa. Ona, sisi ya dakika moja tu.
Eh. Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie.
Pole pole Morio.
Eh.
Wako ile choche pale Rikana pale.
Anaingianga saa 3, saa 12 ya asubuhi ametoka.
Eh. Eh.
Saa 2.
Yaani jamaa anaishi kama ndege.
Ameenda hustling bana.
Eh?
Lazima ameenda kutafuta.
Huyo anafaa asaidiwe huyo. Eh? Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Tunapojaribu kusafisha jiji na pia kuna wengine wanakuja sasa wanaharibu hii mti, unajua iko na uhai pia.
Yeah. Yes.
Pia huyu jamaa ako very innovative kujenga hii nyumba hapa juu, anafaa tu asaidiwe apate nyumba.
Eh. By the way,
Ni kweli.
Hii tunaita affordable housing. Sasa anafaa apewe affordable housing.
Yes.
Ni kweli.
Ndio, hii ni affordable housing, yaani ana avoid eh.
Na
Na sasa huyu alipe rent. So anafaa asaidiwe huyu.
Alipi kodi.
Hatuwezi bomoa nyumba yake, lakini tutamtafutia tumlipie rent hata kama ni nyumba ya 1,000.
Yes.
Ni kweli.
Alafu tuone vile anasaidiwa.
Na unajuaje anapikia ngapo ndani usiku?
Anapikianga ndani?
Kuna kastofu hapo, kuna kastofu.
Hawezi hapa chini hapa.
Anapikiaga hapo.
Kuna kastofu hapo, anapikianga hivi, anakuja hivi.
Hata jiko hivi.
Eh.
Anapikianga hapa chini hapa. Hapo ndio anapikia.
Hapo hivyo.
Anapikianga hapa chini, anapanda juu, analala.
Anapikianga hapo alafu anapanda hivyo eh.
Analala.
Sasa so ni heri tumsaidie mapema kama ako hai.
Yeah. Yes.
Usiende kumsaidia kama amekufa.
You are right.
Kama amekufa tuseme alikuwa uhai na
Kwa sababu yeye ana risk life yake. Na hapa mtaa kijiji najua anaweza pata nyumba ya 1,000.
Vizuri sana.
Tumulipie miezi kama 3 aende aishi hapo, alafu akijipanga kama anaokota plastic.
Umpee kazi. Unajua kama utampea kazi itakuwa umemsaidia.
Bede.
Unajua anaokota plastic, si ndio? Tunaweza mtafutia tumpatie authority ile ya barua ya kukusanya takataka kwa manyumba za magorofa,
Maplanga.
Yeah, you are right.
na yeye abebe tako badala ya kwa sababu unajua unaweza pata na masomo.
By the way.
Yes.
Tunaweza msaidia register CBO, aanze kubeba takataka na vijana wenzake.
Yaani bado hivyo ni best.
Alafu tumtafutie mkokoteni.
Ako na mboka.
Yeah.
Ya, akishapewa mkokoteni hapo sawa.
Yes.
Eh. Ah, njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Wewe, hebu ingia kwa nyumba. Njoo mwenye nyumba, Kenya kwa wapi?
Bupanda.
Mwenye nyumba ni huyu. Mwenye nyumba ni huyo.
Halo. Aha.
Safi safi, ingia venye unaingiaga.
Nyumba ni huyo.
Ingia venye unaingiaga.
Onyeshe.
Mzae sasa si umeona ndio mwenye nyumba.
Haya ya.
Msiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Mwenye nyumba ndio huyo ameleta.
Ndio huo nimemleta mwenye nyumba.
Hebu mwambie akuonyeshe bibi.
Mambo ya God, mambo ya God. Hapo Sakaja.
Oye.
Bibi analala huko, ndio huo mwenye saa.
Asaidie watu hapa.
Ah, kilisha mbogi.
Jiko iko wapi?
Kuja ujue venye utasaidika sasa.
Oya, ushaomoka brother wewe.
Niaje?
Ushaomoka ndugu.
Wewe ndio mwenye nyumba?
Oya, nyamaza, nyamaza sasa asaidike.
Eh. Hii nyumba ni yako.
Hii nyumbani yangu hata kukinyesha mimi sinyesha yangu.
Eh. Unyeshe wangi, hebu tuangalie hivi. Eh, ukinyesha unyeshewi.
Ya sinyesha yangu.
Eh. Mbona uliamua uishi kwa mti juu?
Sasa huku chini unaona huku chini maji huwa inapita.
Eh. Eh, pita.
Inapita. Kuna wengine bado wanalalanga pale hivi.
Juu ya mti bado? Eh.
Chini huku chini huku kando kando.
Eh. Eh. Oh, after tuliwatoa hao wewe ulikuja hapa.
Mimi hata tao mimi sijakanyanga, mimi nadirianga na hii area watu hapa maziwa wote, wote wananijua.
Sasa hapo unalipanga rent?
Eh?
Unalipanga rent?
Mimi nikipiga round zangu, mimi nikipiga round zangu na gunia.
Uko Eh. Eh.
Kuja mimi na
Oh, unaokota tako.
mimi nakotanga tu ma plastic makoncha.
Alafu unaenda unauza.
No.
Unajua kitu ya kwanza unanisaidia kusafisha Nairobi. Kuokota hizo plastic. Na sasa rent rate umelipa?
Eh?
Rent rate.
Sijalipa.
Eh.
Raji tax ni nini?
Kwa hivyo hujalipa? Eh. Niaje? Unapikianga wapi?
Hata nimepata wakikula hawa.
Mimi naendanga Isilando, mimi naendanga Isilando ninapewa Keroma huko.
Eh.
Tena ninarudi huku bado nikiwa maraundi zangu.
Eh. Lakini upigi watu ngeta.
Mimi wachunguzange watu.
Ukipatiwa nyumba ulipiwe miezi kama 3. Eh? Uchukue nyumba ya dhao, kuna nyumba za dhao. Ulipiwe miezi kama 3. Ukiokota matako si unaweza nini?
Yeah, hapo pengine ninaweza jiendeleza.
Ona pole pole tu.
Hata ajibonge, hata ajibonge.
Alafu mimi nikusaidie ukuwe na barua ya kuokota tako sasa na tukutafutie
Ama nitafutia
Kwanza town kwanza, mweke tao.
mkoko.
Tao utapata do.
Lakini una risk life yako pia. Unajua gari inaweza kuja igonge hapo kama umedoze. Ifanye nini? Ikuumize. Ama ni aje? Unaitwa nani?
Josephat Ndegwa.
Josephat Ndegwa.
Mimi ni Mkikuyu.
Eh. Wewe Sa unapandaje? Wewe si mwenye hapa? Wewe
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
Wewe ndio mwenye hapa?
Anakuwa kuna mwenye analalanga hapa na mimi nilalanga hapa.
Na kuna ule analala juu.
Sa hebu njoo.
Ona mimi
Ona sasa wewe unamjua si tuletee. Wewe unamjua tuletee.
Ah, mwende haina shida.
Mbona unatoroka?
Oh, sio mjinga hapa bado.
Mbona unatoroka?
Wewe acha kuharass madam.
Huyu ni wawivu huyu madam.
Siku mara
Wewe acha kuharass.
Huyu ndo mwenye hapa. Ona pale.
ona, wacha kuambia
Mimi nabebea pale.
Wewe unakaa na nani?
na nani hapa?
Kuna ule mzee mwenye anakaa
Hapa ndio kwake.
Oya, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni kwanza.
Huyu jamaa ndo anaishi
Wewe.
Unakaa na nani hapa?
Kuna mzee mwenye analalanga hapa.
Mimi na ona, si mimi nafanyia pale kwa ndugu.
Wewe.
Ama ni bibi yake?
Wewe.
Ni yeye, ni huyu.
Sikia madam, mtu come.
Ona? Ama unaona ni msmart sana.
Come.
Usiogope.
Hapo usiogope.
Usiogope madam, uko na mimi kwa sasa.
Huyu ndo anakaa hapo juu.
Wewe. Wanaume msonge nyuma kidogo.
Ona, huyu ndo anakaa juu.
Kama uko na mimi songa nyuma. Wewe. Kama uko na mimi songa nyuma.
Huyu ndo anakaa juu.
Huyu madam ametuambia anajua mwenye anakaa hapa.
Huyu madam tunajua na huyu sijui anasema nini. Tuelezee vizuri ako wapi?
Eh?
Ni mgani?
Wewe unamjua?
Usiogope.
Si huo ni mgani?
Usiogope.
Usiogope.
Wewe iko hivi.
Usiogope, ni mgani?
Mimi leo usiku nitakuja nijue mwenye ako kwa bedroom ni nani.
Basi.
Sawa sasa.
Iko sawa.
Ndio.
Anajuaje kupanda na siku wapi?
We sikiza ndugu, usikuwa umecheza kipindi kwamba unataka kuokota.
Ona.
Lika huyu anacheza kipindi.
Ona, mimi naweza tafutana na chokora tuseme tu kweli.
We, iko very simple.
Ona.
We.
Ona. Ona.
Eh?
Utamuonanga.
Mwenye hapa sio huyu.
Sio huyo. Unaona masaa ya saa 9 anakuanga.
Eh. Huyu amekuja kujaribu bahati yake.
Ai, omoa mtu, omoa brother.
We.
Au usimwache pia yeye bado.
We, acheni vipi.
Hata usimwache bado.
We. Mwenye analala ni mweupe na kuna dreads. Alafu ni mchafu sana.
Ah, sio kumwekelea sasa.
Sio mchafu sana, sio umemwekelea.
Huyu anajaribu take advantage. Sawa.
Huyu buda, huyu jamaa yuko.
Eh?
Namtaka.
Eh.
Huyu.
Eh.
Yuko huyu jamaa, si ni jamaa wetu hapo kuja Ah, huyu nani tena?
Ni huyu, ni huyu. Sio huyu.
Huo ni wa kipindi.
Nani? Ai, ni ukweli eh.
Ule alienda kutafuta watu wa kuja.
Sawa.
Twende chini.
Hata
Angalia hapa. Huyu ni jamaa ambaye alisema kwamba yeye hataki kulipa rent, anataka kuishi kwa affordable housing, not affordable but avoidable housing. Akajenga juu ya mti kama ndege, na nimekuja nimuone ni nani huyu, kwa sababu ukiona mtu amejenga hapa ni mtu anataka makao. Tuone kama ni jamaa tunaweza saidia, kwa sababu mtu ako na akili ya kujenga juu ya mti, huyo ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye tunaweza mchukulia nyumba ya 1000 tumlipie miezi kama 3 ama 4, alafu tumpatie license ile ya kubeba takataka, tumsaidie kurejesta CBO ili aweze kujilea.
Bana, huyu jamaa pia hizi masaa yake.
Kuna yule ambaye ameletwa, wakaaji wapo wamekataa kwamba sio yeye. Kwa hivyo kama wakaaji wamekataa na mwenye amemwendea ni jamaa wa boda, ni kama amemwambia tuende ujifanye wewe ndio mwenye hapo ili tufanye nini? Tukusaidie, I impersonate. Mwenye hapa ambaye alipi rent, ambaye alipi rent rate, tutampata na tutamsaidia ili na yeye aweze kujisimamia. Ukiangalia amejenga juu ya mti, na pia hii mti iko na uhai, hataki uwe mti. Kwa hivyo na pia mahali anakaa is very risky, ni mahali ambapo anaweza pata accident, apoteze maisha yake.
Ilikuwa tu mko na PhD.
Mimi namjua, mimi nafanya, mimi ni mechanic hapa.
Eh.
Mimi niko hii mechanic hapa Rwake.
Eh.
Mimi nakuanga hapo. Ni jamaa anajifunganga
Eh.
Si ndio?
vitu.
Eh.
Sasa anakuanga pale kwa huko wakati mwingine. Kitu kama saa 7 ikifika, kitu kama saa
Ya usiku.
Unapata ngapa nje akipika nyama.
7 ya mchana anapananga hivi. Na saa 3 watakuja, saa 3 watakuja.
Saa 3.
Unapata akipika.
Aha.
Watakuja. Sasa kile mimi anasema kama mtakuja usiku mpate huyu jamaa bado mtu onyesha kama ni yeye, tuambie kama ni huyo.
Eh. Eh.
Juu hatutaki kufake.
Eh.
Hata mtu asikule talent ya mtu mwingine. Huyu mtu ako na shida.
Eh. Eh.
Usimtoe mahali popote pale ukuje kulia mtu mwingine.
Kama huyo mwenye ameletwa akuje kukulia.
Hapana, hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri.
Eh.
Hiyo si mzuri. Hapana, tufuate ukweli kama ni huyo, kama Mungu, unajua Mungu anakuanga na njia zake.
Eh.
Kama ni huyo mtu asaidiwe. Wajua usikulie mtu, usikule njaro si yako.
Mtu asikule kwa nini ya mtu. Hebu mdescribe anakanga aje, ni mweusi mweupe?
Ni mweupe na ni mrefu, anatoshana kama wewe, ako size kama wewe.
Eh.
Na si mrefu, yani anapenda
Anapenda kula nyama sana.
Anapenda kula nyama.
Utampata hapa akichoma nyama. Anapenda nyama.
Eh?
si mrefu.
Masaa yake ya nyama, masaa yake ya kuchoma nyama utampata hapa.
Eh. Anapenda nyama?
Eh. Wewe mwenye uchomanga nyama hapo usiku, ana besti yake wanakujanga hapo tu mmoja tu.
Eh.
Labda bibi yake ama besti yake.
Ako na bibi?
Eh, bibi anayo.
Anakuja
Si ndio? Ana bibi. Ana mali.
Mwanamke anapandanga hapo.
Si ana mwana, ana bibi hapo.
Bibi anapandanga?
Anapandanga.
So anaingiza girlfriend hapa juu.
Ai.
Ama mrekondiwa kitanda bila iko, mko na simu ni warekodia kitanda bila iko.
Eh?
Ni warekodia kitanda.
Si bibi yake ako ama bibi ametoka.
Eh.
Ni warekodia kitanda.
Bibi yake alikuwa ndani huko.
Kitanda ya ukweli pale juu.
Nani? Kwani bibi hayuko?
Hayuko.
Hayuko nini eh? Hebu mtaje hapo. Eh.
Huyo jamaa yuko, hakuna mwenye anajua mahali yako.
Labda bibi yake ndio anaweza mpata.
Sasa ako town anatafuta kitu ya kukula jioni.
Bibi yake ndio kuja mapema. Bibi yake kuja mapema lakini yeye hadi saa 6.
Tuelewa.
Una
Hata kinara kupiga picha.
Mozeri anataka kupigwa picha na yeye.
Haya, njoo ngati.
Peleka hivyo bana, anaweza ruka hapa akimbie bana.
Oh, pole. Oh, pole.
Haya.
Kama wanamkatia nyumba itakuwa sawa, lakini kumwacha hivyo haistahili.
Nani amemwacha? Nani amemwacha?
Ati?
Ongea kwa sauti, kuna watu wanakutazama wanataka kusaidia.
Hata kazi.
Kuna jamaa jana alikuwa na impersonate akasema yeye ndio mwenye hapa. Kuna jamaa alienda akaokota kora fulani akuja kusema wewe ndio mwenyewe. Wewe ndio landlord hapa. Wewe ndio bibi.
Yaka kwa hapo.
Ndio labda najaribu ng'ang'ana kutafuta kupata.
Eh? Hujapata? Tupatie mrembo. Na mrembo hapo nyuma yako amesema ako single. Anyway, sasa nini ilikufanya ujenge nyumba hapa? Katikati ya barabara.
Hao wenzangu.
Wamekuibia? Watu walikuibia nini waliiba? Unarokota mahali unauza? Sasa nyumbani ni wapi? Eh? Wewe ni Mkisii? Umetoka Kisii? Ay. Kumbe kuna marasta wa Kisii. Huyu ndio mwenyewe James.
Huyu ndio mwenyewe sasa.
Huyu ndio mwenyewe?
Huyu ndio mimi ndio nilikuwa mimi ndio nilikuwa nimejua picha yake.
Sasa
Ile video mimi nilituma, nilikuwa nimetuma video yake. Huyu ndio mwenyewe sasa.
Huyu ndio mwenyewe sasa.
Huyo ndiye owner.
Sasa mimi nataka nikusaidie. Nikutafutie. Unaweza ishi nyumba ya 1000 hapa mjini. Unaweza fanya kazi ya troli, ile troli unasukuma unabebea watu mzigo. Hauna shati?
Si uongo.
Funga jacket, tuende sasa nikufanyie, nikununulie troli pale. Alafu nikupatie ndio uende ulipe nyumba.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Ukiongea hivyo sasa utakuwa mwanaume.
Sawa,
Wapi anaweza pata nyumba zile za 1000?
Hapa Shauri Moyo.
Hapa Baha.
1000 hakuna.
Nimlipie miezi. 2,000. Okay, naweza mchukulia nyumba ya 2,000. Nimlipie miezi 3.
Hiyo iko sawa.
Chukulie na troli. Alafu afanye biashara nzuri akilea.
Hapo tumeongea.
Ama ni aje? Atoke juu ya Sababu hapa mahali hapo ana riski anaweza gongwa.
Hapo hivyo, hapo hivyo.
Accident inaweza fanyika hapa imuue.
Wewe mwenye nyumba sasa. Wewe mwenye nyumba.
Nani aligonga hapa nyumba? Eh? Nayo.
Hiyo iko sawa.
Unajua nini? Wacha tuone kwanza shughuli yako.
Mkokoteni iko sawa brother. Mkokoteni iko sawa juu. Watu wako wenye wamevaa uniform kama hii yako.
Mkokoteni iko sawa.
Sasa atashikwa aje? Wewe ni nini unaweza taka? Mkoko inauzwa wapi? Ni how much? Mkoko ni 10,000. Tuende tumnunulie mkoko basi tu. Twende. Kanyaga, kanyaga.
Hajakula, hajakula kitu. Akonja.
Nini? Ken, shika hii.
Anataka aanze na bibi.
Umekula? Songeni hivi tupigwe picha na rasta hapa.
Eh, songa rasta apigwe picha hapo.
Tumsonge hivi. Oh, mimi naitwa Mosiria, Chief of Environment, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Najua wewe nafaa nikushike kwa sababu ya hii. Lakini kwa eh? Eh. Ni maisha ilikufika mwisho. Ukipata mkokoteni utafanya kazi? Uko sure? Nataka ushike. Wewe, simsonge hivi, nataka ile background. Kila mtu atoke hivi. Wewe, kila mtu atoke hivi.
Video mawa. Sasa video mawa.
Nataka ushike ile nini? Ushike na nyumba ya rasta, angalia ile kamera rasta ile ya juu. Wewe Ken, usitoke. Msonge hivi, msonge hivi.
Songa hivi kwa hii side.
Umepiga picha na shika nini? Upige ingine, kote hivi rasta. Piga hii. Picha mzuri na iko full.
Simamisha kamera hivi ndio ikuwe kubwa.
Hata ni majirani wameweza kuniambia jana kwamba kuna watu wamenitafuta, ndio nimeshinda nikiwangoja.
Simamisha vertically picha ikuwe kubwa. Bwana ndio kupiga picha mbona nataka kitu kadogo.
Niliambiwa jana jioni nikitokea
Angalia kamera ndio ile.
Rasta siku zote.
Yaani hebu nipige na hiyo.
Milioni kwako.
Na hizo zake ni za Rasta.
Ni ndege ya Saja yani. Ndege ya Saja ameona ikiota.
Weka hii. Ati ni ndege ya?
Ndege ya Saja.
Hebu sasa tunataka kuzungumza na watu. Wangapi wanatazama hapo? Yes, kwa wale mliona hii nyumba ambayo iko Jogoo Road, unajua kwetu hii tunafaa tuitoe kwa sababu hiyo ni mti anaua maisha ya mti, na pia ukiangalia hii ni uchafu, inafaa itolewe, lakini kwa sababu jamaa alisema yeye maisha imemfikisha mahali akatafuta affordable housing, so anafaa apatiwe affordable housing. Uli avoid affordable housing, sasa uko kwa affordable, unafaa upewe nini? Hii inaitwa avoidable. Avoidable, yani una avoid avoidable housing. So hebu ambia president, najua nakutazama, upatie affordable housing.
Na mimi naomba pia president aweze kuangalia, sababu si kuna wengi wamepitia kama hii na
Zingine unatumia hata zile za mafua nimeona. Ndio. Lakini utaacha sasa kupata kazi. Eh? Wewe ni mtu wa reggae. Naona uko na rasta.
Yoyote unajua mwenye kuimba zote ni nyimbo.
Huyu atakuja
Mimi ndio nilikuwa
hata nyumba hii nitakuja kulipa. Tunampea mkokoteni. Mkokoteni utaweka wapi nikikuchukulia?
Utamwonyesha mahali
Ah, rasta hapo hapo haturudi.
Hapo utaibiwa.
Utamwonyesha mahali ataweka.
Wapatapata nyumba ndataweka mkokoteni.
Utamwonyesha mahali utamwekea. Mimi niko hapa, mimi ile Na mimi niko hapa.
Ah, huyu na huyu hawa wawili, huyu wa sofa set mnajuana?
Jirani yangu, huyu ni jirani
Lakini nikikununulia wewe utaibiwa kweli?
Hawezi.
Tuende basi tuchukue mkokoteni.
Security iko, utaibiwa na mtu.
Tembee mguu.
Tuende mguu.
Sasa
Rasta, rasta siku zote imeibana.
Bado.
Siku zote.
Mwatebe ng'are. Teche Sara.
Wako tena sari.
Ona.
Hapa jua kali, hapa jua kali.
Hapo juu gari.
Siku zote. Rasta
Na nyinyi pia mwache kudampu hapa.
hapa kwanza kule na kutupajika hapa. Hapa ndo usiku wanatupa usiku. Bana. Wanatupa usiku. Hawana ile container moja hiyo. Hawezi tukaona.
Mbona mnamwaga uchafu kwa barabara? Hebu niitie hao wenye hizo nini hizi vibanda zote. Na huko kuna wenye wanauza pia? Hakuna.
Watu wengi. Oya, wakaji wa huku wakaribia kidogo, wakaji wote.
Eh, madam.
Wakaji wote. Oya, kuna lori ya mkate inaanguka huku, kuja karibu, kuja karibu.
We, msimwage uchafu kwa barabara. Kuanzia leo tutaweka askari hapa, watawashika wakiwapata mnamwaga takataka kwa barabara. Sawa sawa? Na msipatie street families.
Sasa na
Tafadhali uchafu msimwage kwa barabara. Na waomba kwa sababu next tutakuja kuwashika, tutaangalia uchafu yako kwa barabara, mwe pea street family tawashika. Na hiyo drainage system pia msimwage ndani. Hata nyinyi mnamwaga wapi? Ile nani amemwaga ile uchafu huko?
that is kidogo.
Ni nyinyi. Unaona hata hii drainage system imejaa uchafu. So uchafu mnafaa kulipia, msipatie street families. Sasa Mwage uchafu kwa barabara na msipatie street family.
Fungua njia. Fungua njia, fungua njia.
Habari yenu? Uchafu msipeane kwa barabara inamwagwa, sawa? Habari yako mzee? Uchafu yako unapeleka wapi? Wapi? Hapa kwa barabara ndio mnaweka? Mheshimiwa. Msimwage kwa barabara na usimwage kwa drainage system. Mbona na inzi wamejaa hapa, inaonekana hapa ni kuchafu sana. Wewe ndio mchafu ama ni inzi ndio chafu? Nini inaleta hiyo inzi imejaa hapa?
Chakula. Kawaida mahali kuna chakula haikosi nzi.
Wale? Eh.
Kubwa.
Aha.
Mahali kuna chakula unajua.
Lakini msimwage kwa barabara ikioza.
Toka toka kidogo.
Habari yenu? Unapeleka wapi? Ama chapati inaka uchafu. Msimwage kwa barabara tafadhali. Next nakuja tunaanza kushika watu kutoka chini mpaka huko juu wenye wanamwaga kwa barabara. Na tukipata uchafu ya mtu mmoja au watu wote ndio watatake responsibility. Kwa hivyo mkatazane. Sawa? Hata hii ya mahindi mnapeleka wapi?
Haya, mrasta mbele, mrasta mbele.
Niaje? Ofiti. Naona hii ni illegal dumping iko hapa. Na huyu wa nini wa ndizi ndiye amemwaga uchafu mingi hapa. Habari yako? Hii ni ya nani? Eh? Wale wote mnafanyia biashara hapa, msimwage uchafu hapa nyuma, sawa? Mtafute mlipie CBO, nitawatumia environment officer hapa wa guide. Mtafute mtu aweze kubeba. Kuna CBO ziko hapa zinabeba takataka. Lakini hamtaki kulipia, mnamwaga hapa. Madam, wewe ndio unauza hii? Wewe ndio unauza ndizi, mwenye ndizi yako wapi? Eh? Mwambie mwenye ndizi atoe uchafu yake, kila mtu atoe uchafu yake kwa hapa nyuma. Organize wote wenye mko hapa mtoe uchafu yenu kwa hapo nyuma. Sasa kwa sababu hamwezi chafua Nairobi kando ya barabara ndio mnamwaga takataka. Mnafanya biashara mnalipwa mlipie takataka. Kila mtu aanze kulipia takataka ibebwe. Sasa sawa?
Hadi hapa kwa raunda.
Hapa kwa rauda hapo ndo kwa
Tusaidia sana.
Mrasta, mrasta kwa.
Habari yenu? Msimwage uchafu kwa barabara.
Mrasta, mrasta.
Habari yako madam?
Zote, zote.
Uchafu tu unamwaga kwa ndogo nyuma. Uchafu mlipie ibebwe. Sasa msimwage huko nyuma. Huyo ako wapi? Habari yako? Uchafu yako unapeleka wapi? Inaenda inatupa. Unapea street family unaenda unatupa, nyinyi ndio mnachafua Nairobi. Hebu receipt ya mwenye anachukua takataka yako. Hebu receipt ya kuonyesha ulilipa kwa gari. Ile receipt unaandikiwa iko wapi? Sawa, tafuta mtu mwenye anakupea receipt. Nyinyi wote takataka msimwage kwa barabara. Tuanza operation ya kuwashika na kuwapeleka kotini juu ya illegal dumping. Madam, uchafu msimwage kwa barabara. Eh.
Yake safi. Hapo. Haya, weka kamera mbele.
Sasa kama una masomo utapata job ama utapata mtu. Wewe tunataka kupanga na unaomba ingine. Kwanza na ile iko. Ama uwezi hiyo ni yake. Unajua pia tunaacha. Uchafu mnapeleka wapi? Msimwage uchafu kwa barabara. Hiyo uchafu iko hapo ni yenu. Uchafu mnapeleka wapi? Wewe, madam, uchafu yako unapeleka wapi? Hiyo uchafu. Ukimaliza nyinyi ndio mnamwaga kwa barabara. Msimwage kwa barabara. Tutaanza kuwashika from next week.
Yuko kwa kijiji ndani?
Hapa nyuma.
Eh? Inatoka wapi? Watu wa gani?
Mamake nani anachafua hapo nyuma? Huku kwanza huko ni kulifensiwa.
Hmm? Madam, wacha nimalize ile shughuli niko nao, nitakuja kuiangalia. Chukua namba yangu ndio hiyo nitumie details.
Huko ni siku ingine.
Ah.
Msipeleke kwa barabara kuanzia leo. Kila mtu akae na uchafu yake, mtafute CBO ikuwe inakuja inabeba. Sasa nyinyi ndio mmechafua, wewe umeconfirm kwamba mnapeleka kwa barabara. Alafu Nairobi inakaa iko chafu. So next napata hii. Tutapita na wewe tupeleke kotini illegal dump.
Kushikwa.
Na msipeane pia ingine inaenda huko. Kwa hivyo kila mtu uchafu yake alipie kuanzia leo. Habari yako? Niaje mama? Uchafu yako unapeleka wapi ile mbaya? Wapi hapo? Alafu unatupa wapi? Kwa barabara. Kuanzia leo usitupe pale chini. Tunataka tuwapatie CBO itakuwa inakuja inabeba. Kila mtu anakaa na uchafu yako inabeba. Hapa Jogoo Road imekuwa chafu kwa sababu yenu. So mkipea street family wanaenda wanamwaga. Tatumana CBO yenye kuna barua ikuje wasaidie kubeba. Sasa na mnalipia, si ati bure. Mnalipia. Mam, uchafu yako unapeleka wapi? Uchafu ya hii yote hii. Ile uchafu unakuanga nayo. Sawa, wacha tukipata uchafu yako ya ndizi hapo nje, tutauchukulia hatua. Msimwage kwa barabara. Oi, ni aje? Uchafu yako unapeleka wapi ile imejaa kwa gunia? Eh? Sawa, msimwage kwa barabara. Yaani unasukuma hivi bana. Tunaambia mtu excuse.
Wewe ndeda. Wewe maana ndeda hiyo busi utaishinda.
Sawa, msimwage kwa barabara.
Pole pole.
Tutakula kitu.
Nini?
Twende nao nini?
Habari yako mama? Uchafu yenu mnapeleka wapi ile ya kumaliza?
Semaje mzae?
Ile uchafu mnakaa nayo ya biashara. Sawa, tutawatumia CBO ambayo mtakuwa mnalipa inabeba, msimwage kwa barabara, kwa sababu Jogoo Road imekuwa chafu kutokana na hii tabia uchafu ya soko na vitu vingine.
Kile kilikuwa ila kwa nyoo.
Sasa na tukipata mnamwaga kwa barabara, tutakuja tuwachukulia hatua. Hao wote, hata huyu. Wewe ndugu, sasa mtakuwa tunatumia CBO kuje wasaidie, wewe nachukua uchafu hapa kwa soko. Sawa? Habari yako mate? Uchafu yenu sasa msimwage kwa barabara. Tutatuma CBO ikuje kuchukua. Sasa habari yenu? Uchafu yenu hapa nataka kuambia msimwage kwa barabara. Sasa tunatumia CBO ikuwe inabeba. Wale vijana wenye wako na CBO wanabeba wanapeleka kwa transfer points, kwa sababu Jogoo Road uchafu imejaa kutoka kwa soko hapa. Na ingine ni ya chakula mpaka inaonekana. Sasa
Fungua.
Fungua njia, fungua njia.
Eh?
piga ndio piga. Uchafu. Mwekea kamera. Ndio. Ndio. Yule mwingine ni huyu. Sawa, patie simu yake.
Tulia kwanza. Ah, fungua njia, fungua njia, fungua njia wewe, habaikeni bana.
Fungua njia kidogo. Fungua njia.
Habari yenu?
Wewe toa hizo mawaya kwa barabara.
Wale mnafanya biashara hapa. Habari yenu? Mwambiane hapa hii uchafu yenu msimwage kwa barabara huko chini. Sawa? Kuanzia leo tutatuma CBO itakuwa inakuja mnalipia inabeba. Sasa kwa sababu vile unalipia maji unafaa ulipie takataka. Kuanzia leo.
Ya, fungua njia.
Nzuri sana. Wewe, habari yako? Hii uchafu yenu mnamwaga kwa barabara tunaenda kuchukulia hatua. Kuanzia leo tutatumia CBO inabeba hiyo uchafu. Umesikia ndugu? Hiyo uchafu mtakuwa mnalipia sasa inabebwa.
Na bado mtakuwa mnatoa kichele.
Sasa
Kichele wapi?
Na hiyo kichele bado ni nini niko tu kwa sekta ya kichele.
Kichele hapana kwa mayuti. Kichele huku, kichele ni hapa.
Habari yenu wenye mnafanya hapa biashara. Uchafu yenu msimwage kwa barabara kuanzia leo. Mnaweka kwa gunia, tutatuma CBO, mtakuwa mnalipia na wabebea. Sasa inapeleka kwa transfer point. Umesikia wote hata ule? Mwenye atakataa kulipa atashikwa. Habari yenu?
Umesikia?
Uchafu yenu huwa mnapeleka wapi? Hii uchafu mama unapeleka wapi? Eh? Sawa, msipatie street family na msimwage kwa barabara. Tutatuma vijana wa CBO watakuwa wanawasaidia kubeba takataka hapa kwa soko, sawa? Alafu mnawasort. Sasa
Wewe kwa njia.
habari yenu? Uchafu yenu mnapeleka wapi? Msimwage kwa barabara. Sawa? Sawa. Tutawapatia CBO yenye itakuwa inabeba wananchi. Bwana usikae na uchafu. Habari yenu? Hiyo uchafu mnapeleka wapi ile na baki inakuwa mbaya? Sawa, msimwage kwa barabara. Hiyo uchafu yenu msimwage kwa barabara, sawa? Kuanzia kesho tutaweka askari watakuwa wanawashika hata kama ni mgeni. Habari yenu? Hebu nipigie napiga kelele. Habari yenu? Hiyo uchafu yenu mnapeleka wapi? Eh? Kwa barabara? Msimwage uchafu kwa barabara. Sawa? Msimwage uchafu kwa barabara. Habari yenu? Uchafu yenu mnapeleka wapi? Msimwage kwa barabara, sawa?
Hata Mike Moshiri, ongea na Mike hapa kidogo, kuna Mike hapa. Ongea na Mike hapa na speaker. Waambie tu wote. Waambie Pastor, usisahau kuambia takataka asitupe kwa barabara pastor.
Eh? Kwa barabara. Msimwage kwa barabara ama mpe street family. Alafu mnawapea chakula wanaenda wanamwaga huko. Tutawashika. Mwanze kulipia takataka kuanzia leo, sawa? Kuna bibi yote lazima ipite kwa soko wakuwa wanachukua.
Waziri, uko salama?
Niaje? Salama.
Baada ya miaka mingi.
Nzuri sana.
Fungua njia, fungua njia. Zote. Kazi safi kama mama mboga hapa. Kazi safi sana. Kazi safi kama mama mboga. Siku zote. Kazi safi sana.
Hapa sasa kando pale.
Wewe wafanya mbaya, unataka kitu itoke nini? Wewe unataka hapa ndio umetembea hivi. Hapa ndio umetembea kwa mbele hapa na
Sawa, kuja. Sasa tunamsafisha saa hii.
Hii ni 200 bana.
Wewe enda ataingia mduru anunue ya 300. Bado unafikiria roho ya kuruka do, unafikiria wewe kuja hapa.
Wasiria.
Nani anauza hizi?
Ah,
Kama ya 300 ni
Hata hiyo ni 250.
Wewe rasta kwa wapi rasta ndo huo hapa. Ambacho naye akala.
nani anauza?
Tafutia kala.
Hii ni ngapi?
Wewe tafutia kala.
600.
Hii
Wewe kuja hivi. Wewe tumsonge kwanza ni nini hapa?
Fungua njia oya oya. Fungua njia oya.
Wengine wanatingisha mkono kwa mfuko.
hata bana ya 300 ni 350 ikienda sana.
Tulieni oya oya.
Nini bana?
Ha?
Songa nyuma songa nyuma.
Eh? Hii kiatu ikienda sana si ni 300.
Sasa nini?
Oya.
Madam, hii ni ngapi?
Oya songa nyuma.
Gani inakutosha? Noma.
Sasa ule ananiambia 600, wewe unasema 800. Wewe toka ndio nijue na ule. Una yaani kila mtu ni broker hapa.
Ah, huyu ndio mwenye duka.
Hapana, wewe sio mwenye hapa.
Eh, tuko na yeye.
Sawa, kuja uniuzie.
Eh.
Gari na kutosha.
Awe mrasta kunyoa bana.
Akale.
Pale
Na hii.
Kwa sawa hiyo.
Iko sawa? Hiyo ni ngapi?
Kiasi mama, kiasi. Kiasi kidogo.
Eh, Rasta.
Ah, mrasta ndo kuja pigwa picha. Ai, mrasta nani anyoe rasta eh?
Yaani
Hapana, nyoa rasta eh.
sasa Rasta si umevaa viatu?
At least nimepata ya kukanyagia.
Rasta alikuwa anatembea kwa maji, sasa anatembea kwa kiatu. Ameacha kutembea kwa maji. Eh, sasa anatembea na viatu.
Sasa anatoa shamba ya kupanda mboga.
Na jaba.
Na jaba, usisahau dosi.
Kaka. Eh?
Huyu jamaa jaba mbaya.
Yangu ndio hii nani?
Ah.
Eh,
Anataka kule vitu mbaya.
Twende ya mbele.
anakula jaba fresh.
Eh, Rasta kuja hapa asikuibie viatu.
Hawezi. Sisi wote ni busta.
Rasta alikuwa anatembea juu ya maji.
Chunga asinyang'anywe.
Kama ni kutembea juu ya maji.
Ha?
Dosi bana. Katibu wetu bana, dosi bana. Dosi bana.
Yote hivi nitembee na Rasta sio pia.
Rasta. Eh, magoti ushavaa. Fanye kazi.
Tuvuke pande ile.
Hapo chini. Ama mrasta ubaiwe pikipiki. Eh? Ingia stage mrasta. Tunawabeba. Mrasta tuweke pikipiki. Eh?
Watu ngapi wanatizama mrasta hapa?
Leo tunakula mama.
Tuko 1.3.
Ah.
Ah.
Ah, Musira leo umepata ras. Ras ndio huyu huyu.
Ras mwenye nyumba ya mti.
Nyumba ya
Sasa wa update kidogo.
Pale pale tuvuke pale.
Ah, huu ndio three man.
tunaishi na ndege yani. Tunaishi maisha ya kindege.
Wewe gari kubwa. Wewe gari kubwa. Wewe gari kubwa tulia.
Mrasta wewe.
Kidogo hapo ya mtu wazima.
Huku mbele.
Wewe umegonga ya rais. Umegonga ya rais.
Wewe.
Amegonga ya rais ya stima. Ya stima ya rais.
Pale pale pale. Pale Dallas Market. Oya oya wewe. Ah, fungua barabara basi watu wapite hapo. Wakendeshe hapo.
Ake mbese dosi dosi. Wewe simama. Wewe simama. Wewe tulia. Wewe mwingine simama. Dosi. Dosi anaenda talo.
Wewe Utimo. Jaribu uone. Wewe.
Wewe. Don't try this at home.
Rasta at migration. Bana.
Oya, songa bro.
Hapo mbele.
Safi.
Rasta at migration.
Toa
Nani
wako kwa site?
Acha kutoroka. Mbona mnatoroka? Hakuna
Ndio
Ile 5,000 iko wapi? Ya ngapi?
Tunaanza na hii ya medium, ile 16,000.
Hakuna 10,000. So hii ngapi? Sasa mimi nataka kununulia mtu mnaweka expensive. Nitengenezee bei, nitie mwenyewe tuongee.
Ita mwenyewe.
Hapana. Ita mwenyewe. Ita mwenyewe tuongee na yeye. Ah, sasa wameanza ubroka.
Sio broker.
Ita mwenyewe auzie huyo jamaa hivi mkokoteni 10K.
10K nayo.
Hadi mdosi. Hadi mdosi. Ha?
Madamu uko mgumu hivi. Umeolewa? Ndio unasumbuanga mzee wako?
Hakuna roho ya kusaidia rasta.
Eh? Sasa.
Vini? Vini?
Manyanga.
Ndiye. Nilikuwa kwambia huko.
Kenya hiyo ichukuliwe.
Tupangalie huko.
Jua gani riko?
Hiyo mkoko ya ndiko jina vile
Na ile ingine na huko kwingine wanauza
Hapa malipokuwa hapa ndipo siku zote.
Wewe fanya hivi. Wacha huyu kuna mahali tulipoenda ingine ya kitambo. Wewe utamleta. Nani yule nilikuwa naongea naye kwa simu? Huyu. Fanya hivi. Huyu jamaa nakupatia tu kwanza uende umuoshe, avae nguo nzuri. Ndio umlete. Itashafaa hii. Kesho mkokoteni yenye iko cheap.
Kajoke.
Hawa wako ni kama wanauza gold. Katai. Nitie mtoto niongee naye.
Lakini madam ndio uko hapa.
So the best.
Best price, bei Bei ya mwananchi.
Ah, hii ndogo hii.
Anasema ya medium, ya kawaida.
Eh.
15K.
Labda kama utachukua ile ndogo hiyo itakuja na 12.
Hebu itoe tuione.
Pana, hiyo ni 10. Hiyo ni 8. Hii ni 8.
Hii ya nyanya marki.
Nataka hii.
Iko mkoko standard yenye kila
Rasta yoyote iko sawa.
Sasa miguu iko wapi?
Rasta yoyote iko sawa.
Fix miguu tuongee, tutakupea 12K. Fix miguu.
15.
Hapana.
Fix miguu. Mimi najaribu kusaidia huyu jamaa.
Bana.
Hii chuma doshi ama hii chuma gani? Itabeba maji poa.
Huko Mamioroto huko nini kumejaa.
Kutoka koroni.
Unajua Moroto? Mumwambie. Hata nitoke. Huko si anachukua free bana ile yenye imeshika.
Moroto nasikia iko cheap. Moroto ni wapi?
Moroto ni hapa chini.
Kama chako. Eh?
Hapa ndio iko cheap hapa.
Sawa. Wacha tununue hapa, hata hakuna difference.
Dosi asitembee sana.
Huko atatuibia.
Haya tununue tu hiyo
Sasa mna hii
Yaci erĩ me thutha. Ndĩrona mena nginya
kitu naitaka
nginya mũrango nĩ kũhingũra wahingũragwo.
Rasta tutachukua hii kesho hata una.
Ĩrĩ akuagwo nĩyo na buket.
Tutamsaidia kuchukua mahali kwingine.
Ĩrĩa na buket.
Hii lazima hii. Huko kwanza namuokorea.
So ukiwa na hii utaanza kubeba mizigo utoke kwa
Ni
Nini?
Lazima utolewe kwa kokoto hapo.
Ũrĩa alikuwa amejenga juu ya miti.
So kwa wale mnatutizama, ni wangapi hapo nielezee.
1.5. Vini?
Huyu ni yule rasta ambaye alikuwa anaishi juu ya mti.
Zakayo.
3 man.
So huyu ni tree man ambaye alikuwa anaishi avoidable housing. Avoidable, not affordable, avoidable housing. Na tunataka nipatie mkokoteni, alafu kuna huyu ndugu aenda mtafutie nyumba hapo ndani ya pesa cheap kulingana yenye anaweza afford akiwa na hii mkokoteni, ili tumsaidie. Ninapofanya hivi si eti niko na hela mingi. I'm doing it so that watu wengine waone pia waje wasaidie mtu kama huyu ama mwingine, sababu ukiangalia hata kuna jamaa amelala pale, ile kulala pale si kupenda kwake, maybe ni mashida zimemlalisha huko, na amesikia tukimwongelea ameamka, na labda haja kula, lakini kuna mtu anaweza kuguswa amnunulie chakula ya kule. Eh? Ule. Ukiona kuna jamaa alikuwa amelala pale, kuna mtu anaweza mgusa pia kuje. Ukisaidia huyu rasta, rasta ataandika mtu wafanya na yeye, ataandika mtu amsaidie kufanya kazi. Watakuwa ameajiri mtu. So hii itaandika watu wawili kazi.
Ah,
Yaje mzee?
hapo habari yako?
Mzuri.
Hatuna ubaya.
Umesikia nikiongea ukaamka? Nikikutaja Mungu akakuonekania.
Sawa, hatuna ubaya.
Sababu nimesema ukiona kuna jamaa amelala pale ukainua kichwa.
Hivyo.
Tena nikarudia kuna mtu anaweza pita amsaidie ukaamka. Hebu niambie shida yako ni gani mzee? Mbona umelala pale umetingika?
Nilalamu
Eh? Ongea Kiswahili.
sio kwa ubaya.
Eh.
Nilala hapa nango ubaya.
Umeshiba?
Mimi nimeshiba.
Uko na shida?
Sita. Sina shida.
Wewe una shida?
Sina
Hauna shida? Enda mweke kwa mfuko hapo. Hauna shida? Hebu songeni hivi. Wewe songeni hivi nyuma. Niache na rasta hapa sisi wawili ndio tuweze kucommunicate.
Hewa hewa itoke, hewa itoke.
Mzee, nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Mzee amekula vitu zake zote.
Mzae umeshiba?
Kama amekula Kenya amekula tu amekula.
Zame kujia feki.
Mzae, uko sawa? Eh?
Hizo ni
Mzae uko sure? Mzae hebu fanya hivi.
si yeye hapo peke yake, kuna wako
Hebu fanya hivi.
Hata ukiniongezea kachai nikakula steak sawa.
wawili
Eh?
na ni kama Mkisii.
Hebu pita hivi.
Mkisii wa kweli.
Kuja hapa karibu na dosi.
Kuja pande, zunguka hivi.
Dosi apumue, dosi apumue.
Zunguka hivi. Mzee zunguka hivi.
Wewe dosi apumue.
Kuja usimame hapa karibu na huyu.
Zunguka na hapa mbele.
Sukuje rai. Brownie.
Anaitwa Brownie.
Naitwa Brownie.
Wewe kuja hapa. Kuja usimame hapa ni kuongelee.
Toa lock.
Na usianguke kwa mtaro, lakini usianguke kwa mtaro.
Toa lock, toa lock, shika lock. Wewe shika sabini, shika sabini.
Brownie usianguke, Brownie nimekushika.
Isha.
Sogea Brownie karibu na dosi. Brownie hapo. Brownie hapo, Brownie hapo.
Raundi siku zote.
Yaje?
Sema shida zako zote.
Nini umelala hapo kwa jua saa hii? Mm. Eh.
Kuona hii dunia yote ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Aha, dunia ni ya Mwenyezi Mungu.
Pia watoto wakicheza mpira hapa
Mm. Uko furaha.
na watu wote
Kwa hivyo uko sawa. Wewe umeshiba.
na hakuna kitu kingine ambayo imenitendea hapa.
Mm.
Ukienda Uhuru Park uwanja unalala.
Eh. Eh. Hata hapa hii ni paki unalala.
Ukienda mpaka pale
Mm. Unaishi wapi?
Unaishi wapi? Unaishi wapi? Eh? Sio Kimau? Shauri Moyo. Oh, umetoka kwa nyumba ukakuja kupumzika hapa juu ya nini? Umetingika ukakuja kupumzika. Lakini uko sawa. Tulikuwa tunataka kujua kama uko na shida, lakini hauna shida. Oh, huna shida. Sawa. Sawa, enda upumzike basi.
Ita ule mko na shida.
Tulikuwa tunafikiria ako njaa. Kumbe ni landlord.
Lakini kiongozi kama wewe enda ulale.
Ah, huyo ako sawa. Hey.
Fungua njia, fungua njia. Hebu inua hiyo hapo kidogo hapo iko hapo.
Hii,
Inua hii.
Ngoja kidogo dadi.
Hapo. Ikogie.
Hapo sawa.
Ita wacha bearing ikuje.
Chief.
Bearing bado.
Ah.
Hii inazima, nilikuwa nataka ni document hii ingine.
Wacha bearing iletwe. Bearing pekee.
Inazima.
Kwa nini?
Sasa.
Tena tumekubali.
Nilikuwa nataka nichukue na hii.
Shika hivi ni.
Unajua kazi inatuangalia kuna kidogo bwana. Mimi nafanya kazi hapa.
Sasa huyo anakaa, wewe unalala kwa nyumba, huyo analala juu ya mti. Kati yako na huyo wa mti nani anafaa asaidiwe? Sasa usinisaidie wewe kwanza ile kidogo niko nao, alafu mwingine atakuona na wewe akusaidie. Sawa, sawa. Eh. Ama ni aje?
Uko sawa?
Wewe msaidie na mkokoteni na yeye akwenda na pikipiki kama wewe.
Si yangu.
Eh.
Komboa.
Lakini sio komboka.
Eh.
Eh, yeye hana mboka. Hebu
Unaweza hata mimi unipigie unichukulie kale ka kulipa 180 kwa siku hata mimi niwe
wacha ivalishwe. Wewe waseti.
Lakini mshiri ungetubaia mkoko mbili, si tungejisaidia si wote.
Sasa mimi kwani mimi niko na pesa ya kusaidia tu bure?
Yaani tungejisaidia si wote tu mshiri.
Wewe ile kidogo niko nayo wacha nisaidie huyu.
Eh? Lakini bado atatusaidia pia.
Wewe ile kidogo niko nayo ni huyu. Wewe si unalala kwa nyumba?
Mimi silali mimi si ni wote.
Huyu unalala wapi? Wewe ni watchman. Wewe si ukomboka. Save mshahara miezi 3, nunua pikipiki. Wewe kati yako na huyu nani anafaa kusaidiwa?
Sasa ni ajabu atakuza jaba. Eh?
Kati yako na huyu nani anafaa kusaidiwa?
Si wote tunakusaidiwa.
Wewe at least uko na kazi, huyu hana kazi.
Kazi yetu ni moja tu ya kuchonga tu.
Hiyo ndio kazi yenu.
Kazi ni moja tu hiyo.
Sawa, wacha tumalize huyu, yenu mtapresent kesi yenu baadaye.
Kazi ni moja.
Hata wewe kuna mtu atakupita akupate hiyo.
Yote ni kuchonga ni rahisi.
Kwa hivi wale wako wapi? We madam, you fix mkokoteni?
Gari ndo zilikuwa zinanini zimekuja.
Oh. Ah, waje wekwe na expert.
Hata sisi tuonekane kwa
So tuende hiyo ingine inasemeka.
Hii hapa imechemuka, unaniambia ningoje ipoe.
Na hii imesemeka. Ndato life.